Thousand shillings.
Bila shaka licha ya vijana nchini kupata mapato kupitia majukwaa ya kidijitali kama njia ya kujikimu kimaisha, baadhi ya vijana kaunti ya Nakuru wanaotamani kujifunza ujuzi wa kidijitali wanakabiliwa na pingamizi kutoka kwa wazazi wao ambao wanasisitiza kwamba wanapaswa kuzingatia kilimo kwanza. Akizungumza katika kituo cha ajira cha Keringet Kuresoi Kusini, meneja wa kituo cha ajira David Mburu ameelezea kuwa baadhi ya wazazi wanaamini kwamba kujifunza ujuzi wa kidijitali ni kupoteza muda kwa vijana wanaotaka. Mburu ameongeza kuwa baadhi ya vijana wanahudhuria mafunzo kwa siri baada ya kazi za kilimo, huku wengine wakishindwa kuwashawishi wazazi wao kwamba ujuzi wa kidijitali pia una uwezo wa kuwapa mapato.
Kama like a gap, kuna gap, so ina join like the inakupea opportunities na careers, so alafu you get to earn money through online.
Per week you can get up to like a day 1,000 shillings, which that one you cannot get it like daily if you are just idle.
A person who had a difficulty maybe kuelewana na mzazi, mbona una shida ukienda pale kwa center nini hivyo, na anahitajika majukumu pale nyumbani, wazazi hawaelewi. That is the major drawback.
Wazee 100 katika